Na kwa taarifa ya tanzia ni kwamba hali ya huzuni imetanda katika kijiji cha Mugari katika wadi ya Kiambere, kaunti ya Embu baada ya mwili wa mwanamke wa makamo kupatikana ukielea katika mto ulio karibu na kijiji hicho asubuhi ya kuamkia leo. Mwenda zake Jane Kilonzo ambaye ana umri wa miaka 44 ni mama wa watoto 7, anadaiwa kuonekana mara ya mwisho Jumanne jioni. Na kulingana na wanakijiji hao, walidai baada ya mwili wake kupatikana, macho ya marehemu yalikuwa yametolewa na majeraha mengine kupatikana kichwani na miguuni. Aidha, wanakijiji hao vilevile wamedai kuwa mshukiwa wa kitendo hicho yaweza kuwa ni mkulima aliyekuwa akifanya kazi katika mtaa huo na ambaye alikuwa ni mpenzi wake baada ya kifo cha mumewe mwaka jana.
Niliona alikuwa ananipigia simu mwendo wa saa 10 hivi, lakini nilikuwa mbali na simu, sikuweza kuchukua simu. Sasa nilipofika ndio nimeulizia chenye kiko, nikaambiwa walikuwa na huyu anti yangu usiku wa saa 5 hivi, na anti yangu akasema yeye anasikia kuchoka na anaumwa na kichwa, akasema acha aende akalale. Hiyo story ikaishia hapo. Sasa sijui kuliendaje, ndio sasa tumepata mwili umetupwa huko kwa maji.
Inaonekana alifanya kupigwa akawawa. Na hiyo ripoti nilipata maasubuhi mwendo wa saa 2. Ako na majeraha kwa kichwa, tuna majeraha huku kwa mdomo, macho, lakini kwa sababu hajatolewa kwa maji hatujaona majeraha mahali mengine, lakini kwa uso anaonekana amefanya kupigwa kichwa.